Kwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa siku nyingine, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo katupa ili tuweze kukutana katika jamii yetu ya YouTube ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusu muziki. Na nataka niwashukuruni sana, na nazidi kuona mnanisupport, mnazidi kusubscribe, mnazidi kukua, na vile vile naona watu wengi sana wanaingia katika YouTube wanaangalia video sema wa subscribe. Kwa hiyo nataka niomba kama huja subscribe, please subscribe ili mzidi kunisupport, mzidi kupata nguvu kuleta video tofauti tofauti. Bila kuchukua ni muda, leo nilikuwa nataka nizungumzie kitu kimoja. Kuna ndugu yangu, kuna video moja niliposti ambayo naongelea vidokezo 12 vya kufanya uwe mwanamuziki au mpiga chombo mashuhuri. Kwa hiyo kuna kidokezo kimoja nikakuongelea ambacho ni jinsi ya kusikia muziki. Unaanzia wapi ili uweze kusikia muziki, uweze kujua watu wengine wamepiga vipi, unasikia nyimbo redioni au katika simu yako, unatambua vipi kwamba mtu alikuwa anapiga kitu fulani na kitu fulani, au unakitambua vipi uweze kunao kukipiga bila kutafuta mtu mwalimu aje akwambia kwamba ulipiga hivi, walipiga hivi, walipiga hivi. Kwa hiyo swali hapo, kitu cha kwanza inabidi ukifanye, inabidi urudi tena nyuma pale ulipoanzia mwanzoni kufanya mazoezi. Na mazoezi nayoongelea ni mazoezi ya major scale. Ile major scale tuko nifanya C, do re mi fa sol, sorry, do re mi fa sol la ti do. Unaweza kwenda hata katika key ya G, do re mi fa sol la ti do, do, do re mi fa sol la ti do. Kwa kitu cha kwanza inabidi ukifanya ni kuanza kuimba kila kitu unachokifanya. Ile major scale unakuwa unaimba, unaenda nayo do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa kwanza unajizoesha kuweza ku note kuziimba. Unaweza kutafuta hata note yote katika gitaa, labda hii hapa unaisikiliza afu unaimba te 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 te, unatusa nyingine te te te, note nyingine te te te, note nyingine te te te. Fanyia kwanza ile zoezi uweze kuipiga note na kuimba. Unaweza kuisikia note na kuweza kuimba mdomoni. Swali ukishalifanyia mazoezi, kitu ambacho unakifanya sasa, unarudi tena kwenye major scale. Kuona kwa unafanya do, unaweza kuruka la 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 la. Kitu ambacho tunachokifanya hapa ni kitu ambacho tunakiita intervals. Intervals unaanza kwenye do, alafu unaweza kwenda kwenye kama noti ya tatu au noti ya pili ambayo ni do re. Kwa hiyo unakuwa unafanya mazoezi kuisikia do mi do mi, do na mi zikipigwa kwa pamoja unazifanya mazoezi. Oh, do inafanana hivi mi mi, so do mi do mi. Kuona unaweza kusikia ile interval ya kutoka kwenye do kwenye mi, do mi do mi do mi do mi. Unaweza kujua hata wiki unalifanya zoezi hili, huwezi kusikia mtu akikupa do do peke yake do, akuuza mi itaenda vipi? Unasema mi mi, kwa sababu tena ushafanya mazoezi jinsi intervals ilikuwepo kati ya do na mi, na swala hilo unalifanya katika noti zote do re mi fa do fa. Unafanya vile vile mazoezi yale yale, unaenda kwenye so do so do do re mi fa so do so, unaenda kwenye la do la do ti saba do do. Unaona, kuona kwa unazo kichwani, unaweza kuzisikia intervals note. Unaweza mtu akikupa peke yake do, unaweza kuimba noti nyingine kama do re mi fa sol la si do katika hizo Sita zilizobaki unaweza ukaziimba ukazikumbuka, na ni zoezi tu unakuwa unafanya hivyo hivyo wakati unafanya ile zoezi la do re mi tatu. Zoezi la pili ambalo nataka ulifanyie, kumbuka twende katika key ya G. Tukienda katika G, do re mi fa sol la ti do, unaziimba unazoeza, unaweza ukaimba bila kwenda nayo, unaweza kufanya do do re mi fa sol la ti do. Unaanza kuimba bila kuipiga mdomoni, unaweza kuimba vizuri kwenda nayo vizuri. Kisha kuweza swala hilo, kwa hiyo unafanya zoezi la kuweza kukumbuka. Nilifundisha kwamba katika major scale do re mi fa sol la ti do kuna kila noti na za kodi yake ambayo moja ina za major, mbili ina za minor, tatu ina za minor, nne ina za minor, tano ina za minor, sita samani, tano ina za major, sita minor, saba diminish, alafu unarudi kwenye moja. Kwa una major, minor, minor, major, major, minor, diminished, major. Ukishafanya swala hili hapa kwenda ile major scale unakuwa unapiga katika kodi, sio noti moja moja. Do re mi fa sol la ti do. Na kumbuka ulikuwa unafanya mazoezi noti moja moja na unaweza kuzisikia. Kwa hiyo sasa utaanza kusikia zile kodi, mtu akikwambia da da, kwa hiyo unakuwa unajua kwamba hii hapa katika key ni namba 2, da da, inakuwa 5 hii, da da da, 6, da da, 7, da, moja again. Unaona, kwa hiyo na zile kodi zinakuwa zile vile zinakuwa na harmony, zina njia ile ile yani. Kwa hiyo sasa unaanza kuzisikia kodi mtu akipiga. Kodi ya kwanza ambayo ni rahisi kusikia ni moja. Hata kama mtu anapiga huku akienda kwenye moja, unasikia ninakuwa inafika kama umerudi nyumbani, yani imetulia. Kodi zingine zinaweza kukupa utata, lakini moja kuisikiliza kwa makini mara nyingi sana inakuwa ni ya. Ndio maana katika nyimbo watu wakimaliza nyimbo wanarudi tena kwenye moja au wanarudi kwenye sita. Kwa hiyo ukishaweza swala hilo hapo, kitu cha tatu unakifanya unajifunza progression tofauti tofauti. Tuseme kama tuko katika key ya G, kumbuka progression kama hii 6 5 4 3 ambayo inakuwa dominant. Kwa hiyo ukishaweza kuwa na uwezo huu, kitu unachokifanya unasikiliza zile noti, zile kodi zinavyoenda, the progression unaikariri kichwani. Unakushajua hiyo ile pale ni 6 5 4 3, ikiwa dominant, ikiwa kama major dominant, unaikariri kichwani vile vile unaimba ile progression unashajua kwamba ya ile progression ya 6 5 4 3, naijua jinsi inavyoenda kichwani. Unajifunza progression nyingine labda ya 1 5 4, vile unaikariri kichwani. Kwa hiyo kisha kariri progression tofauti tofauti kichwani, zitaanza kufungua akili yako kuweza kuzisikia zile kodi zinazofanana na tabia zake. Kitu cha mwisho ambacho nataka kukisema, ambacho unakifanya mazoezi zaidi ni napo ni kuzijua kutofautisha katika sikio kama kodi ni major au ni minor. Unakuwa unafanya ukipiga, unakuwa unaweza kusikia kwamba hii hapa ni major, Kusikia hii hapa ni minor, hii hapa ni major, hii hapa ni minor. Kuona kwa wewe mwenyewe unazipiga, unasikiliza, unakuwa unaweza kujua kwamba hizi sauti zinaenda hivi, zinafanana hivi. Siku ya siku unakuwa na uwezo wa kuweza kujua utofauti ulikuwepo kati ya major na minor. Swala hili lazima ulifanyie mazoezi sana. Unakuwa unajua major, minor, major, minor. Alafu kuanzia hapo sasa unaanza kukua. Mazoezi haishi hapo. Kuna mazoezi mahali matatu mengine ambayo utayafanyia mazoezi. Sema kwa video hapa ningependa kwanza nikuache na haya mazoezi, ufanye mazoezi kwa sababu sio kitu ambacho utakifanyia. Utakuwa na haraka kufanya nacho. Yani ingebidi nikupe tu katika major scale, ifanyie tu major scale uanze nayo kwanza mazoezi. Ila kutokana nimetaka nimekuletea ujuzi, ndio njia ya kwanza kuweza kufungua. Alafu baadaye nitaleta zoezi lingine ambalo litaweza kukutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Kupiga chombo ni kitu ambacho nikikifanyia mazoezi na subira na bidii ya kwenda taratibu, sitaki kuruka sheria kwa sababu na vile vile ni sikio, kwa sababu noti zinakuwa kama rangi. Muda mwingine ukisikia unaijua kwamba hii ni noti fulani, na vile vile kwa sababu jicho unaweza ukawa unasema sikio, sasa inabidi ulizoeshe sikio, ulifanyia sana mazoezi. Kama ni noti moja, na kwa siku moja unasema hii ni E, D, unaweza ukachukua hata wiki, hata ukiwa njiani unaimba hii inafanana hivi, hadi ile E jinsi inavyofanana katika nani sauti unaijua. Hata ikipigwa sehemu nyingine na mtu mwingine, unajua hiyo ni E, kwa sababu ushakuwa unaifanyia mazoezi sana, hata mwezi tu unaifanyia mazoezi ndio sikio linapokuwa. Kwa nashukuru ndugu zanguni, fanyeni zoezi hili, ni muhimu sana katika kupiga chombo, na kama kuna swali lolote ambalo nalo ungependa kujua, uliza, nitakujibu. Na kama kuna somo lolote ambalo ungependa niliweze kulileta, basi kwenye comment chini hapo acha comment yako, na zidi kusubscribe, na mimi nitazidi kuwaleteni video. Asanteni.